Ile chupa ya mafuta ililipuka ikamumwagikia yule kijana, na akaenda akakomboa mji wa Israeli na akamuua Goliathi ambaye alikuwa anasumbua wananchi. Huyo ndio Kalonzo ndani ya Kenya. Pweka pweka ati Kalonzo Musyoka ndiye anazuia IEBC isiundwe. Mr. Speaker, mimi naongea with an authority. Mimi siogopi mtu yoyote. The only person ambaye anafanya IEBC isiundwe sio mwingine ni William Samoei Ruto. Mr. Speaker, hakuna vile utatuambia sijui Koki Muli, sijui nani Muli, sijui Kalonzo alienda kotini. For what? Where is the president? If the president say yes, mambo inakuwa yes. Wakati rais alisema wacha tuondoe Gachagua, alipelekwa raba kama swara. Bunge la Senate na bunge la kawaida. Mr. Speaker, let's call a spoon a spoon, not a big spade. Mr. Speaker, tuna shida moja Kenya hii. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, hapo ndio point iko key. Wakati mtu anasimama hapa anasema ati William Ruto anakaa bila kutengeneza IEBC sababu ana competitor. Ulimuona juzi jana kanisani hapa Taita Taveta, mahali hajawahi kanyanga kutoka azaliwe. Alienda kanisa ina watu 20 hapa Taita Taveta. Alafu mtu anasimama hapa hana competitor. Mr. Speaker, Wakenya wamechoshwa na William Samoei Ruto. Mimi nikiwa mmoja niliyompigia kura, ikiitwa election leo, kura yangu siwezi mpa. One, Kenya imekuwa na corruption nyingi. Kenya hii ndio serikali ya kwanza kusikia ati wamekodisha uwanja wetu wa International Airport ya Kenya kwa Adani. Kenya hii ndio tumeondolewa kwa national, hii inaitwa NHIF, tumepelekwa kwa kitu kinaitwa SHA atisika. Na hata ukienda hospitali huwezi pata unatreatiwa sababu ya SHA. Mr. Speaker, mimi nataka kukuambia namna hii. Kalonzo Musyoka ni kama David, wakati Mungu alitumana kwa nyumba ya Jesse, akasema nenda kwa nyumba ya Jesse unitawazie kijana hapo ama kiongozi. Malaika wakati alikuja kwa nyumba ya Jesse, Jesse akaleta vijana wake wale wenye mali na vifua, lakini malaika alisema ya kwamba hawa wote siwataki, hakuna mwingine. Jesse akasema kuna kijana mmoja wangu mdogo anafuga kondoo kule na anatembea na nguo zake zimepigwa viraka na miguu haina viatu. Akasema nitie huyo. Wakati David alikuja kwa macho ya malaika, ile chupa ya mafuta ililipuka ikamumwagikia yule kijana, na akaenda akakomboa mji wa Israeli na akamuua Goliathi ambaye alikuwa anasumbua wananchi. Huyo ndio Kalonzo ndani ya Kenya. Asante sana na Mungu awabariki.
God is good. Mimi asante Bunge la Wananchi, Mr. Speaker na viongozi wote hapa, nawasalamia tena. Habari zenu? Mimi mambo ya AU sitaongelea kwa sababu AU mwenye anafaa kupiga kura ni mtu mmoja tu hapa Kenya, ni Rais Ruto, na yeye tayari yeye ndio amemuendorse Mr. Raila Amolo Odinga. So kwa hivyo utake usitake, sasa kura ya Kenya atapata Raila unless Ruto naye amrukie hiyo. Sasa hapa hatuwezi kujua, manake Ballot pia itakuwa secret kama sikosei. Nikikuja hiyo IEBC, mimi nataka kuambia serikali iliyoko mamlakani kwamba wapende wasipende, tunawakumbusha tu vile walikuwa wanamkumbusha Rais Uhuru Kenyatta, wanamwambia utaenda nyumbani bado mwezi 3. Wao pia tunawaambia tarehe 9 mwezi wa 8 2027 itakuwa na uchaguzi hapa Kenya. IEBC isiwe ama waweke hiyo, wao ndio wataamua. Hii mambo ya kumlaumu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka hana uwezo ya kuchagua IEBC. Yeye kazi yake kama ile NADCO report amemaliza kitambo, na akaweka nani vile yeye anaona Kenya iendelee namna gani, na akapitisha mambo yake kisawasawa. Hii mambo ya Muli Muli, Koki Muli na Agnes Muli, kitu kama hiyo ni haki ya chama cha Wiper ndio wanapeleka mtu anataka, si yule UDA inataka. So kwa hivyo Mr. Ruto aamuke, asifikiri kwamba ati akikosa kuweka IEBC ati hatutokwenda kwa uchaguzi. In fact hata saa hii tunataka ile IEBC, kuna sub counties hapa Kenya hawana wabunge. Sasa wale watu nani anawakilisha almost 2 years? Mbunge fulani kule Northeastern Mandera kule alikufa more than 2 years. Sasa imekufa kitambo kidogo, mpaka sasa hakuna mtu anawakilisha. So mimi my point ni kwamba Rais Ruto asitabetabe ene maneno ya IEBC. Maanake saa hii kitu wanagoba kutengeneza IEBC, anaona hiyo by election inakuja, UDA wataweza kweli? Maanake UDA wakianza kushindwa na hiyo by election ya Kenya, kama wakiweka IEBC, inamaanisha kwamba inatoa ishara 2027 kura itaenda namna gani. Ile ingine wabunge ambayo walikuwa wamepitisha finance bill na wale ambayo walimfukuza Gachagua kwa mlango ya nyuma, pia makaratasi yao wanajua iko ready, wanangojea tu, Wakenya wanangojea tu IEBC iwekwe, sisi pia tuna table yao pia tutatoa. So kwa hivyo hii ni njama ya wabunge kumjaribu kidogo, they are mark timing, lakini at the end of the day kama wewe ni mbunge umedhulumu Wakenya either kupitia finance bill ama kutolewa deputy president wao wa Kenya tumewachagua. East West home is the best, lazima wanaenda nyumbani 2027. Mimi nikimalizia anasema hivi, ndugu zangu, saa hii currently IEBC, kazi ya IEBC pia serikali jue kwamba sio wakati wa uchaguzi peke yake. Wao ndio wanafaa kuangalia boundaries. IEBC ndio wanafaa kuangalia registration ya watu, registration ili iendelee. IEBC ndio inafaa kuangalia mambo ya constituent, either tuongeze ama tupunguze, itakuwa namna gani. Wao ndio wanataka kuhesabu census population yetu hiyo inakaa namna gani. So IEBC ni kiungo muhimu sana katika taifa letu. So sisi tunawaambia wale ambao wako mamlakani, wapende wasipende, uchaguzi haiwezi kubadilisha hiyo date kwa sababu iko kwa katiba. Zamani wakati wa Rais Moi alikuwa anaamuka anasema hiyo uchaguzi tunafanya Disemba ama hiyo wakati lingine, lakini saa hii Wakenya wanajua katiba inasema nini, na sisi tunaheshimu katiba na tunafata katiba. So kwa hivyo kama UDA wameperform vibaya katika uongozi wao, wao na Mungu wao. Sisi kama chama cha Wiper tunajua tunakuja kubadilisha nchi ya Kenya na tunakuja kuokoa Wakenya. Asanteni, Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Asante sana.